Tumeona hizi mandizi zako zinakaa poa. Ziko smart. Hii kijiji inaitwaje?
Hii hapa. Hapa ni Ikinu.
Oh, si Ikinu.
Ikinu kwa maji.
Kunakuwa na miporomoko ukinyesha.
Hapana.
Ni kama Murang'a.
Si hapa. Upande ya Mai Mahiu.
Ndio hiyo matoke. Matoke.
Vitu mbichi.
Vitu fresh.
Vitu fresh.
Hey. Si leo kutakuwa kunoma. Leo kutakuwa kunoma ile mbaya. Yani noma juu ya noma. Hello guys and welcome back to the channel. Today we are going back to Kiambu County. Ni area ingine watu wame request sana. Kuna mtu alicomment kwa video nilifanya last time ya Ndumberi, akasema niwapeleke area fulani inajulikana kama Ikinu. Sijui kama ni Ikinu ama ni Ikinu. Unaona ni kama jina gani? Alafu leo bado tuko na Mr. Ibra ama Ibra Fremo. So Ikinu is located in Kiambu County. Ni place ingine bado wanafanyanga farming, especially majani chai na bado coffee. Ni area ingine very beautiful. Ni ka town si kubwa vile, but ni place yenye iko very interesting according to whatever nilifanya research nikaona, na watu kadhaa wame request niwapeleke huko. So huku ndo tunachomoka leo. Weather ili change kabisa, siku hizi kuna katu mvua mvua, so we have to hurry up. Tumekuja kaa tumejihami, lakini leo next time itabidi tubebe gumboot.
Akitabidi we.
Juu vile hii mvua inakaa, yani zile matope tumepatana nazo, si mchezo. Lakini pikipiki iko safi, iko safi kabisa. Alafu sasa hii ndio tunataka kwenda Kiambu Town, alafu tuteremke twende Ndumberi, alafu tukifika Ndumberi tutaingia na njia nyingine imeenda karibu na Githunguri, na hiyo njia ndo bado inatupeleka mpaka Ikinu. I hope you'll enjoy this video, and with that said and done, take this time to hit that like button, take this time to share this video, and most importantly usikose kufinya hiyo subscribe button, ndio by the end of the year tukuwe tumefikisha 100,000 subscribers. So with that said and done, see you in Ikinu, Kiambu County, in the Great Republic of Kenya.
Stay tuned.
Saa hii tumefika Ting'ang'a, the land of bars and clubs. Lakini sasa tuko huku nyuma. Tumepita Ndumberi, tuko Ting'ang'a saa hii. Alafu sasa tumeambiwa it's only 4 kilometers kutoka hapa, so we need to rush because the weather seems to be not weathering today.
Tushafika Ikinu ama Ikinu, Kiambu County, na nakuambia this place is really beautiful. Yaani ukifika Kiambu inakuanga tu green, hewa ni safi, ndizo mashamba unaona kuko na watu wamepanda mahindi, mandizi, hii sijui kama ni hii ni inaitangwa dhara, Napier grass.
Dhara.
Alafu bado barabara iko fine kabisa. Mnaona tu ni kalami. So kila kitu iko fantastic. Tumefika Ikinu iko tu hapo kwa hiyo kona, so wacha tuoneshe vile hii mtaa inakaa. Wewe unaona aje hii place?
Hii place inakaa kupatiana vibe clean, safi bana.
Unaona?
Kila kitu iko legit.
Alafu unaona mchanga ni ile ya red tu bado. So tumechukua around how many minutes, kama 40-50 minutes before tufike hapa, na I hope hiyo place itatu impress.
Let's hope so.
Na kamvua hakata tutokelezea. Hello guys and welcome back to Robinson Adventures. Today we are exploring the charming town of Ikinu, located in Githunguri constituency, Central Kenya. Situated just a short distance from Kiambu, Ikinu is a peaceful and rapidly developing town that boasts beautiful landscapes, a calm atmosphere, and a fantastic quality of life. In the heart of Ikinu is its town center, which offers a relaxed, quiet environment compared to the hustle and bustle of larger towns zenye nimewapeleka, for instance kama Kiambu town. The town is home to a population of around 24,504 residents. Most of the residents ni wa kutoka kwa the Kikuyu ethnic tribe. Though the town center isn't as busy as some, it's clean, well maintained, and gives you a sense of peace as you walk through. As you walk through Ikinu, you can't help but notice the old-styled buildings that line the streets. These buildings have a timeless charm, offering a glimpse into the town's history while serving as the backbone of its daily life. The architecture here isn't flashy or modern, but it carries a warmth and simplicity that reflects the town's laid-back atmosphere. These buildings are filled with local shops, small businesses, and essentials for everyday living. And of course, no visit in Ikinu is complete without stopping by one of the local kibandaskis. Here, you can enjoy delicious local food served fresh and with a dash of Kikuyu tradition. It's an experience that's as genuine as the community itself. Usikose kuona mpaka mwisho uone ile food yenye tulikula, na kuambia ilikuwa ina slap vibaya sana. Haya, tumezunguka kidogo, tumepita town center ya Ikinu. Na hii place nakwambia ni milima na mabonde. Mnaona huko chini?
Yani ni milima na mabonde. Huko chini watu wanafanya ukulima. Naona kuko na coffee na bado naona kuko na mahindi, watu wamepanda mahindi, watu wamepanda coffee. Ni place ingine poa sana but ni milima na mabonde. So far infrastructure ni poa, katown ni kadogo, si kubwa vile, lakini tumepita tu across. Tunataka kuingia ndani nje tuoneshe saa vile inakaa. So far so good, place yenyewe imenibamba. Now, just outside the town center, the landscape shifts dramatically as you enter the outskirts of Ikinu. This is where the beauty of the farming life unfolds. The area is known for its lush greenery with fertile lands, perfect for growing crops. Most residents here are farmers, and you'll find a vast number of banana plantations, thriving tea farms, and lush coffee plantations. Whether it's bananas, majani chai, or coffee, these crops thrive in the rich soil, providing both sustenance and income for the families who call Ikinu home. The town is also surrounded by towering trees, adding to the already breathtaking landscapes. If you are someone who appreciates a serene environment, this is the place for you. The town is green, clean, and offers the perfect backdrop for a life connected with nature. The tranquility of the area is undeniable, and you can truly feel the beauty of nature in every corner of the town and its outskirts. Wewe ziko poa. Tumeona hizi mandizi zako zinakaa poa.
Oh, siko sawa.
Eh, ziko smart. Unauzaje?
Nauza tatu bao.
Tatu mbao. Tununue za ngapi? Tupe za 40.
Oh.
Tukule tatu tatu. Hii kijiji inaitwaje?
Hii hapa. Hapa ni Ikinu.
Oh, si Ikinu.
Ikinu kwa maji.
Oh, Ikinu kwa maji. Na hiyo jina ilitoka wapi?
Hii imetoka kwa hii. Hii maji ya Nairobi mnakunywaga huko imepita hapa.
Oh, imepita hapa. So hii area inaitanishwa na maji? Oh. Aya.
Hii inaitanishwa na maji.
Oh.
Sasa hapa ni Ikinu kwa maji.
Ikinu kwa maji. Oh, na mashamba ziko? Zinatoka pesa ngapi hii area?
Hii Haina goro.
Migoda. Ni expensive?
Eka moja sipata bila milioni 3.5.
3.5.
Eka moja ama tatu hapo, tatu tatu.
Lakini ni place yenye shamba iko na rotuba fertile. Ziko na rotuba. Oh. Hayo ni hakuna shida yoyote kwa hii area.
Hakuna
Maji iko, security.
maji, kila kitu. Hakuna shida huku.
Na kama mtu anataka kurent wako Borithia, kuna nyumba za kukodisha?
Boridhiani.
Ziko mpaka si hata hizi zinajenga saa hizi, lakini hazijakamilika.
Oh.
Hizi hizo mingi ni mingi huku. Mpaka hapa kwa hii miti kuna zingine hapa.
Oh. Ni kunakaa poa, afu hewa ni safi. Naona mmepanda mandizi, kuna mahali mtu anaweza pata mandizi ile iko kwa shamba, like si ya kukula, si kama hii.
Ya kupika ni mingi,
Ya kupika. Naye anauza?
si hapo nyumbani huku huku, hata sio mbali.
Unauza ngapi?
Labda uioni inaendaga na bei na size.
Inaweza kutoka pesa ngapi? Inaweza kutoka pesa ngapi?
Ah, si bei kali, 200, 150.
200 150.
Ah. Ah.
Haya. Wacha tufike hapa Ikinu, hapa town, alafu tutapitia. Si uko hapa? Haya, tutapitia hapo.
Sawa.
Haya, asante. Hii nakwambia hizi mandizi zinakaa poa. Kai, hebu angalia.
Fine, fine kabisa. Lakini vitu za ushago zinakuanga legit.
Hebu Mr. Ibrahim aonje kwanza, wewe onja utuambie inaonja aje.
Nilikuwa nani naanza wa kwanza.
Anza jamani, songa hivi.
Yaani hadi kumbe ni kwa mfuko.
Kuja hapa mbele. Onja utuambie.
Kitu nakaa juicy.
Alafu na ametuambia kuna za 150. Yaani mimi nafikiri hata si 150, 200.
Eh, kama 150 na 200.
Wala inaweza rudi nikose kukula. Ninunue hiyo mandizi.
Bana.
Nipeleke mandizi nyumbani.
Nipike matoke.
Hebu uma utuambie, kula. Kula utuambie. Ina slap.
Iko fit. Hii ni kama unaona sweet banana lakini sasa ina big form.
Walai itabidi turudi tuchukue.
Walai.
Kama ni 200 al. Itabidi acha nionje hata mimi nisikie vile ina taste. Huh?
Waambie
This is heaven. This is heaven. Yani fresh from the farm. Mandizi ndio hizi hadi nyuma yetu hapa. Hebu onyesha hizi mandizi.
ndio hizi mandizi. Yaani mandizi huku iko kila mahali, ni kama hewa tu.
We, wow. Wow, wow. Yani mandizi ina slap design nyingine. Hata tu. Onyeshe moves. Wewe. Ni aje? Huko chini kuna mto. Munaenda mbali sana? Watu wanaingianga? Si kuingia, kupita tu.
Dada.
Tunaweza enda huko chini?
Eh?
Mtu anaweza ingia huko chini, kuna mtu hapa.
Eh.
Oh.
Mandizi ni ya kukula ama ni ya rada ni gani?
Ya kukula.
Yaani ama mnaweza tupea hiyo?
Si yetu.
Hiyo njia iko sawa.
Sawa. Despite its growing development, Ikinu has maintained its peaceful vibe. The farming activity surrounding the town not only adds to the beauty but also plays a key role in the local economy. The fertile lands, clean environment, and the abundance of natural resources make it a great place to live and work. Life here is simple yet fulfilling. Whether you are working on the farms or enjoying a local meal from one of the local kibandaskis, you can feel the sense of community in every corner.
Naona kama nyinyi iko na bahati.
Kwa nini?
Mimi nafanyaga hiyo kazi
Aha.
hiyo ya broker. Mmekuta wa magogo akitawala.
Magogo? Ah ah.
Hata magogo bado.
Hatujapatana na magogo.
Kwetu ni hapa chini.
Oh.
Ploti ya kuota nika iko 300,000
300,000.
na mtazungumuza iteremuka.
Oh. Ah, kumbe ni cheap.
Kuota nika.
Na huku ni naona ni milima na mabonde, milima na mabonde.
Hiyo ndio hali ya dunia.
Kunakuwa na miporomoko kukinyesha. Ni kama Murang'a.
Hapana, si hapa. Upande ya Mai Mahiu.
Na huku hakunanga miporomoko.
Hapa, lakini pengine unaweza nunua mahali hii maji yote ikiteremka njia ya iko, wengine wananunua hapa shamba. Utaona.
Oh. Haya, tushamaliza kuzunguka zunguka kidogo. Tumemaliza almost the whole of Ikinu. Huku ndio coffee inapandwa na bado majani chai. Area yenyewe niliwaambia ni milima na mabonde. Tumepatana na mzee fulani hapo. Alikuwa anatupea story kidogo kuhusiana na mashamba na kila kitu huku. Mnaona hadi coffee ndio hizi. Ni tunini tudogo. So sasa tunataka kwenda kuangalia kama tunaweza kula kitu. Kaa tutakula tutabidi turudi tuchukue ile mandizi. Alafu tutawa update. Tuingie kwa tuangalie kama kuna kitu ya kukula. Kaa hiyo side. Uko na food gani?
Kuna matoke, unaweza kula na mchele, kuna njahe, kuna maharagwe.
Matoke na chapo ni ngapi?
Eight.
Oh, ni chapo ngapi?
Moja.
Sawa. Tupe. Matoke siko poa kwako? Sawa. Tupe. Matoke.
Hakuna kitu mtamisikia, matoke tu.
Unaweza mixiwa na
Njahe. Cabbage.
Cabbage. Bado ni 80 ukimix. Oh, kabichi, kabiksi. Ah, kabiksi. Kabiksi. Hapana cabbage, tumatoke na cabbage usiweke njaa. Haya, tushapata hoteli, tumeitisha matoke, imekuja na viazi ni nyingi sana kabisa. Alafu tunangoja chapati kama kawaida. Wacha tuonyeshe vile hii nini inakaa. Ndio hiyo matoke. Matoke na Mr. Ibrahim tumeletewa. Acha tuonje. Moto. Ni tamu sana. Ina slap, yani ni fresh. Very fresh. Mandizi imetoka tu kwa shamba na viazi.
Hii sasa ndio inaitwa kukula VL.
Kukula healthy. Na ina mixiwa na cabbage. Ina slap vibaya sana. Done and dusted. Acha sasa tuende tukanunue zile mandizi zetu kwa tumesema watachukua. Ni aje?
Nimurutinirie.
Tumerudi.
Nimurutinirie.
Aya, msharudi. Hamkuwa mnakaa.
Kukaa hatukuwa tunakaa. Haya, tumeambiwa wacha mandizi iende iletwe. Tunataka kununua. Tumeambiwa ni 200 Kenyan shillings. Acha niende nikanunue mandizi, nimeitwa kwa nyumba ya mtu. Ndio hiyo. Kusmart sana.
Haya, tushanunua mandizi.
Ĩ gaka ti kega.
Ndio hizi.
Kau ni kega mũno.
Gaka gakĩrĩ kega.
Makubwa. Hebu tuone record. Oh, hatuwezi weka.
Tuonoranie, tuonorie. Kana twĩkĩre mothe nĩ ũndũ wa methina.
Ekanisha tu zote.
Tuweke tu ndani.
Vitu mbichi.
Vitu fresh.
Vitu fresh.
Acha nikulipe. Nipe simu.
Ni anafunga mzigo.
Funga. Sifai kukaza sana.
Sizikatakate.
Haya, tushamalizana na kununua, tushapack mzigo yetu, ndio hiyo. And I hope you've enjoyed the video. If you did, don't forget to hit that like button. Don't forget to share this video. And most importantly, usikose kufinya hiyo subscribe button. With that said and done, see you in the next one.